Ndugu zangu, kwanza napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tumefika hapa, lakini niwashukuru sana ninyi wajumbe wote mlioweza kufika hapa na hasa wale wengine ambao mmetoka nje ya mkoa ili muweze kuhudhuria mkutano huu. Tumekutana hapa kwa jukumu kubwa moja, kufanya kazi ya uteuzi wa majina ya wagombea wa nafasi za uongozi wa chama na jumuiya katika ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi za mikoa. Bila shaka hili ni jukumu kubwa na ni kubwa sana kwetu sisi viongozi tutakaowateua na baadaye kuchaguliwa ndio watakaobeba jukumu la kukiongoza chama chetu katika kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu, hakuna shaka yoyote kwamba chama chetu ni chama kikubwa, kikongwe, kinachopendwa na wanachama, lakini kinapendwa na Watanzania takribani wote. Lakini sio chama kikubwa tu hapa, lakini ni chama kikubwa pia kinatambulika katika Afrika na inawezekana duniani wanajua kwamba kuna Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maamuzi yetu yote tutakayoyafanya leo ni lazima ya reflect ule ukubwa na heshima ya chama chetu cha Mapinduzi ilionayo katika maeneo hayo niliyoyataja. Ndugu zangu, ninafahamu jukumu hili ni kubwa. Kama mnavyofahamu, majina ya wana CCM waliojitokeza katika chaguzi mbalimbali wako 3,004. 3,004. Na hii inadhihirisha ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kinavyopendwa na Watanzania. Katika nafasi zitakazohitajika ni 261. Kwa hiyo mnaweza mkaona mna jukumu la namna gani katika kufanya uchambuzi wa kutosha. Lakini kwa bahati nzuri ninyi nyote hapa mnafahamu kuwa chama chetu ni taasisi kubwa. Na kwa kutambua kwamba ni taasisi kubwa, ninafahamu kimeshapitia mihimili mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujifanyia tathmini kuhusu itikadi na imani zake na mwenendo wake pamoja na dhamira yake kwa wananchi. Lakini pia kikubwa ni katika kuangalia nidhamu ya chama chetu, tabia na mienendo, na kisha kuoanisha hizo ahadi ambazo ziko za ilani ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wake wa siku za usoni. Baada ya tafakari hiyo ya kina na shirikishi, chama chetu kilifikia uamuzi wa kufanya mageuzi makubwa. Tulianza kufanya mageuzi hayo mwaka jana na yakapata uhalali wa kikatiba mwaka huu. Mageuzi tuliyoyafanya yamelenga kukirejesha chama katika misingi yake. Yamelenga pia kukifanya chama kiondokane na taswira hasi inayotokana na kuporomoka kwa maadili hususan miongoni mwa viongozi wake. Aidha, mageuzi tunayoyafanya yamelenga kukirejesha chama kwa wanachama. Lengo likuwa kukifanya kuwa na uwezo wa kushughulikia shida za wananchi, hasa wananchi wanyonge. Mtakubaliana nami kuwa kufuatia mageuzi yaliyofanyika, Imani na matarajio yalikuwa nayo wanachama na wananchi kwa chama chetu yamerejea kwa kasi kubwa. Wananchi wengi wenye dhamira njema na za dhati kwa chama chetu wamefurahishwa sana na mageuzi tunayoyafanya. Wako wengi wameanza kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Jana nilisikia kule Manyara wanachama zaidi wamerudi CCM. Hii ni dhahiri ya kuonyesha kwamba chama chetu kinaenda mwelekeo mzuri wa kuwajali wananchi wanyonge. Lakini pia ni ukweli usiopingika kuwa mageuzi haya yamekuwa mwiba mkali kwa wachache ambao walizoea maisha ya kidesturi yasiyoheshimu misingi ya chama chetu. Na miba hiyo iwachome tu. Hivyo kutokana na mageuzi haya ni wazi kuwa wanachama, lakini hasa viongozi watakaobaki ni wale tu wenye imani thabiti na mapenzi mema kwa chama chetu na sio CCM masilahi. Na hawa ndio kwa hakika chama chetu kinawahitaji. Tunahitaji viongozi wachapakazi, waaminifu, waadilifu, wenye kuchukizwa na rushwa, wanaochukia ubadhirifu wa mali za umma na za chama, wapole, wanyenyekevu kama mlivyo ninyi hapa, lakini wakali kwenye mambo ya ovyo. Tunahitaji viongozi wanaoishi imani na ahadi za chama, viongozi wasiohongeka, lakini pia viongozi wanaokubalika kwa wanachama na wananchi, sio kwa fedha zao, bali kwa mienendo yao mema na maono walionayo. Ndugu zangu, ni dhahiri kuwa ukiwa kiongozi wa namna hii, chama chetu kitakuwa imara na madhubuti zaidi na kitasimamia haki za wanachama na wananchi wote kwa ujumla, hasa wananchi wanyonge. Viongozi wa namna hii ndio watakaoweza kusimamia serikali ipasavyo katika ngazi zote, na bila shaka hawa ndio aina ya viongozi ambayo chama chetu kinaendelea kuwapata katika uchaguzi huu wa mwaka 2017. Kwa hiyo najua leo tunachambua majina hayo 3004. Niwaombe viongozi wenzangu, kwanza tumtangulize Mungu, tusiwaonee watu, lakini mwenye haki ni lazima apate haki yake. Tusije na majina mifukoni, kwa sababu baadaye tutarudi nayo yakiwa mifukoni hivyo hivyo. Nipende kuchukua nafasi kumshukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Secretariat kwa uchambuzi mkubwa sana walioufanya katika majina yote. Katibu Mkuu aliniambia walichukua karibu wiki mbili wakichambua jina kwa kila jina na taarifa zake na taarifa zingine, na siku ya mwisho walimaliza kikao chao saa 9:30 usiku. Kwa hiyo waliturahisishia sana kazi sisi tulipokutana jana kwenye Central Committee, wakaifanya kazi yetu ikawa nyepesi. Tulitegemea tungeweza tukakaa hata siku tatu, lakini tukakaa kwa masaa. Kwa hiyo ni matumaini yangu Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo tunakutana leo, kutokana na uchambuzi huo mkubwa uliofanywa, hatutaanzisha mlolongo pia wa kutaka majadiliano mengi ya ndani. Ila bahati nzuri, kama majadiliano yatahitajika na kama watu watahitaji kupata ushahidi, nimekuja na dokumenti zote ziko hapo. Atakayetaka nimsomee taarifa ya mwanachama wake alivyochambuliwa na akamkataka muwe na ushahidi hapa wa hadharani, Nitakuwa niko tayari, tutasaidiana na katibu mkuu, makamu wote wawili Zanzibar na Bara, secretariat ipo na Central Committee, kamati kuu ipo, kwa sababu wameadopti haya mapendekezo ambayo wanayaleta kwenu. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, nawakaribisha tena hapa Ikulu. Hapa Ikulu ni kwenu. Ninyi ndio mliamua kunileta hapa. Kwa hiyo siwezi nikaletwa hapa mimi na wana CCM ninyi, halafu mimi niwazuie ninyi kuja hapa ambapo ni kwenu. Kwa hiyo hapa ni kwenu, tembeeni kifua mbele. Mmepandaa ninyi kwa sababu mliyemteua mlimwandaa ninyi. Bila ninyi mimi nisingekuwa hapa. Narudia kuwashukuru na nataka kuwahakikishia mimi niko pamoja na ninyi. Naomba muamini, nitachapa kazi nikiwa pamoja na ninyi. Mimi ni msaidizi wenu, kwa sababu jukumu la kuwa kiongozi ni kushirikiana na wale unaowaongoza. Ninawashukuru sana katika kipindi hiki, mmetoa ushirikiano mkubwa sana kwangu. Nawashukuru tena. Napenda sasa nitamke kwamba kikao hiki nimekifungua rasmi. Asanteni sana. CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.